Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na Vanessa Mdee pamoja na huyu Rotimi.
Mpenzi wake.
Ya, mpenzi wake. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba wawili hawa wapo katika mahusiano mbashara.
Mahusiano moto.
Mahusiano ya moto.
Mpaka Vanessa anasema kwamba alimuona kama vile malaika katumwa kuja kuokoa maisha yake baada ya kuwa kwenye msongo wa mawazo mkubwa sana.
Na sasa hivi amejichora tattoo.
Sasa hivi kila mtu amemchora mwenzie bana.
Vanessa kajichora hapo karibia na titi. Rotimi.
Sasa
Alafu Rotimi naye kajichora mkononi.
Mapenzi moto sana.
Sasa siku moja nimsikie hapa Rotimi yuko live anamwambia Vanessa, anamwambia baby come here. Show them that you are mine. Kwamba uoneshe kwamba wewe ni wangu. Unaona? Sasa Juma Lokole bwana kwa posti alafu akaandika kwamba picha nzuri sana ila pua ya Shem kama koki ya bomba. Akasema hii pua sijawahi kuiona toka tupate uhuru jamani. Sasa itakuwaje na tushaolewa?
Jamani, jamani, hivi ni kwa nini lakini?
Anasema pua
kama koki ya bomba toka enzi ya uhuru.
na hatujawahi kuiona eti
Jamani, Juma Lokole lakini amekosea nini mkaka wa watu? Amekosea nini jamani? Unajua labda hao ni washabiki wa wale waliokuwa wanampenda, walikuwa wanaipenda kapo Vanessa kipindi ipo kwa Jux. Kwa hiyo baada ya kuwa ametoka hapo ameenda kwa Rotimi. Kwa hiyo wanamwandama mkaka wa watu. Wanamwandama sana.
Anasema kwamba anapua kama koki ya bomba. Na hiyo pua Juma Lokole hajawahi kuiona toka apate uhuru.
Tena toka uhuru Tanzania ipate mwaka 1960.
Toka tupate uhuru wa Tanzania Huyu hapa anasema kwamba usikosoe wala kukufuru kwa alivyoviumba Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa sababu kwamba huyu chizi achana naye. Kwa sababu kwamba men dada umesema point sana. Kwa sababu kwamba mimi nachukiaga watu wanaoleta mambo ya imani Insta. Hivi kila mtu akileta itikadi yake itakuwaje? Kuna wengine wapagani hawaamini Mungu wala shetani. Hebu maswala ya imani tuyaache humu jamani.
Okay.
Point, eh?
Yule kaita, unajua anaburudisha, anachekesha, japokuwa huenda kuna mtu mwingine anajisikia vibaya.
Unakuta mtu kwenye udaku.
Ila sasa kwa mfano Salotimi ndo kaiona hiyo caption. Akapiga pia kwenye translation pale, afu ikaja kwa Kiingereza. Itakuwaje sasa?
Kama pua yako kama koki ya bomba.
Pua yako kama koki ya bomba.
Na watu na Watanzania wanasema hawajawahi kuiona toka enzi za uhuru.
Hawajawahi kuiona toka uhuru. Maana yake atajisikia itakuwa ni hatari sana. Au Vanessa mwenyewe au apitage pitage hata kaangalia huko sasa mpaka ameambiwa na pua kama koki ya bomba. Guys, koki ya Ni hatari sana.
Unajua ile pua wala. Ile pua imekaa design fulani hivi.
Ni kama vile
Wengi wanasema eti Vanessa Mdee usiku aga anawashaga feni, yani anapuliza kinoma.
Kwa maana yake anamalizia hewa.
Hewa kimaisha.
Anamalizia oxygen. Da, watu na mambo.
Kuna huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo wewe umefurahi kitu alichokifanya. Imani tupelekeni msikitini jamani au makanisani. Tukumbushane, hakika ukumbusho utawafaa walio na imani. Kwa sababu kwamba tatizo sio kufurahi wala kuchukia kwa alichokiandika, ila swala la imani ni swala kwamba ni swala mtambuka na lina mahala pake, sio Insta kama humu jamani. Watu wenye itikadi tofauti tofauti itakuwaje? Na imani haipatikani misikitini wala makanisani tu. Kuna ambao wanaamini misikiti, kuna ambao hawaamini misikiti wala makanisa. Utawaweka kundi gani? Kwa sababu kwamba na Insta isitufanye tukamkasirisha Mungu.
Kumkasirisha
Ukweli ni kwamba tunamkosea sana.
sana. Okay.
Naona hapo wanaanza tu kubishana imani hapa.
Wanabishana mambo ya imani.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu kaka mzuri, tatizo ni poor government support.
Sasa wanaenda mbali sana.
Kwamba huyu jamaa ni mzuri ila
Tatizo ni poor government support. Hatari sana.
Kuna mwingine anasema kwamba mwana ana pua fulani hivi kama Kivant.
Watu wana mambo, lakini watu wanaongea ukuta na wao ndo wako vile, kila mtu ana maumbile yake. Ndio maana yule mdada si ni mdada si ni mkaka akaweza kusema kwamba usifanye kumkosoa mtu kwa jinsi alivyoumbwa. Sio vizuri, lakini ni burudani, mnacheka nini, mnabadilishana mawazo nini, ni kama vile kichekesho fulani hivi.
Ni burudani ya kweli. Huyu hapa anasema kwamba na Baba Levo anamshinda naye asubuhi mpaka jioni umuoni.
Kwamba na Baba Levo unashinda naye toka asubuhi mpaka jioni umuoni?
Kwa na Baba Levo naye sio unajua wanamtania naye Nimsikia nani yule TID.
Pua lake.
Chiki Baba Levo ni hata nikisema niigize movie mimi ya kijambazi haina haja kutafuta sini nini si editing, na mchukua Baba Levo unataka kuwa jambazi ka hapa. Angalia pua yake. Sini unajua wanataka kutengeneza kabifu fulani ambako hata hakana msingi kwa sababu Baba Levo alikuwa anamtania TID kwamba utalipwa na nani? Chadema wale ni wabishi wanabishana na serikali, unataka ulipwe tu kamsimu na wewe ni yeye. Hata kwa sasa huyu hapa jamaa kumbe akawa amejisikia vibaya na akaja kusema pua yake kubwa hiyo. Si nini? Anasema mama beef mengine ya kulazimisha.
Huyu anasema kwamba no one is perfect Juma, kwamba hakuna mkamilifu Juma.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba kabisa, yani yeye mwenyewe Juma Lokole ana makasoro mengi tu, lakini tunampenda. Binadamu tunapenda kukufuru uumbaji wa Mungu jamani. Kwa sababu kwamba wewe choko tu unatukanaje binadamu wenzako? Anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba hivi wabongo kwa nini mnapenda kubol wenzenu na viungo vyao? Afanyeje sasa ikate? Anasema kwamba ndo kashaumbwa hivyo. Utasikia ana pua kubwa, miguu miembamba, hana tako, hana maziwa makubwa, sijui ni nini, bichwa kubwa, sijui tumbo. Jamani, why? Huyu hapa anakuja kumwambia kwamba yani mbaya sana, maana kuna wengine hata hivyo viungo hawana. Unasema kwamba imagine watu hawajui tu, wengine mpaka wanajiua sababu ya bullying. Anasema kwamba na hii kitu inaanziaga mashuleni huko ndo hatari. Sasa mtu mzima kama huyu Juma Lokole anaposti kabisa, alafu eti anaandika pua kubwa, kwani hapumui jamani? Kwa sababu kwamba yani kazi kweli kweli, hawa ndio binadamu. Tunapenda sana kukosoa wenzetu, tunasahau hujafa hujaumbika.
Okay.
Kwa sababu kwamba kabla hujafa haujaumbika hakuna aliyekamilika. Msimkufuru Mungu jamani. Kwa sababu kwamba pua kubwa kama kwa sababu kwamba ila Juma Mungu anakuona, utasema umesema toka tupate uhuru.
Watu wanafurahia.
Sasa kwamba shemeji huko na kwamba shemeji uso kama punda.
Utaenda mbali sana.
Sasa kwamba anasema kwamba mbona hata dada yetu kawaida sana, alafu ni haramu kukosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
wanaumia au
Kaka ni mkali, hata Vanessa sio sana. Kwa sababu kwamba my favorite girl Vanessa Mdee, Juma Jux hapa alijikoroga mwenyewe. Kwa sababu kwamba ila Juma nyie Mungu anawaona. Kwa sababu kwamba washaanza kufanana walai. Naona kapua kashemeji kanakuja kwa dada kidogo kidogo.
Kwa na dada yetu naye pia anaanza kuongezeka manake. Naye Vanessa atakuwa kama shemeji yetu. Watu na maneno.
Kuna anasema kwamba pamoja na pua kusambaa mfuko unasoma. Angetaka angeshafanya marekebisho. Kuna anasema kwamba wengine wakisha kwamba wengine tukiwakosoa kasoro kama hizi, anaandika insha ya mazingira in Swahili, kwamba kuna wengine ambao unaweza kuwakosoa tu kidogo wakaja juu Paniki.
wakapaniki. Okay.
Kumbuka Wema Sepetu hapa jujuzi.
Walimkosoa kidogo akaja akapaniki, akamvaa Idrisi. Kwa lakini sio vizuri kumkosoa binadamu mwenzio.
Aliyeumbwa na Mwenyezi
Aliumbwa na Mwenyezi Mungu, yeye ndo kila mtu aliumbwa kwa sura yake. Na alafu kibaya zaidi Mungu anaenda mbali, anasema kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa unapomkosoa mwanadamu basi unakosoa uumbaji, unamkosea Mwenyezi Mungu. Sio vizuri.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.